Kwa hiyo maana yake Ibraah, si ndio bana? Ibraah ni mzuri, muda mfupi tu amekuja kutuonesha kitu. Sawa? Mbosso toka yuko Moto Bendi mpaka sasa hivi kwa Wasafi. Tunakuja kwenye point ya msingi. Sawa bana? Yaani tunakuja kwenye mada au kwenye point ya msingi. Toka yuko ya Moto Bendi mpaka yuko Wasafi ana kitu gani kwenye mfuko wake? Toka yuko ya Moto Bendi mpaka yuko Wasafi ana kitu gani kwenye mfuko wake? Mwache Ibraah kwanza.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, aliyoko mbele yako ni meneja Dingano, na leo tumekuja tupige story kadha wa kadha, na hii ni baada tu ya maoni kuwa ni mengi kwamba kati ya mwanamuziki Mbosso ambaye anakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania akiwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz, yani WCB, lakini pia Ibraah Chinga huyo mwanamuziki ambaye yuko chini ya mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, kwamba Mbosso na Ibraah nani anakimbiza kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo meneja Dingano anakwenda kuzungumza hapa mambo yote ambayo mtazamaji unatamani kuyafahamu siku hii ya leo. Nani mwamba kati ya Ibraah na Mbosso? Ni aje Dingano?
Good good.
Kama kawaida.
Yeah, yente baba.
Bwana, maoni bwana imekuwa ni mengi kwamba nani mwamba kati ya Ibraah ambaye yuko chini ya mwanamuziki Harmonize na Mbosso ambaye yuko chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Nani mwamba anayekimbiza gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Yaani Selemani na Dharau. Karibu.
Mimi kwa upande wangu Ibraah, kwa sababu mimi sinaangalia namba. Namba za lao mpaka sasa hivi naongea. Sio Selemani wala sio nyimbo yake nini ya Kunguru sijui nini. Sawa bana. Namba tu za dharau kabla hii ngoma iliyotoa sasa hivi zinaongea. Yaani hapa tunazungumzia namba. Ukubwa ni namba.
Issue numbers.
Yes. Wewe piga kelele twende kwenye kukokotoa. Misha hiyo. Umesoma sijui. Hapa tunazungumzia namba. Dharau ambaye ya Ibraah amemshirikisha Harmonize ni ngoma ambayo imetembea sana na namba zake zinaongea mpaka sasa hivi. Selemani namba zake zinaongea wapi?
Uone hizo.
Taratibu, taratibu. Selemani namba zake zinatembea wapi?
Ngoma lilivunja rekodi
Kwenye platform gani?
kwenye chati huko Mbosso.
Chati zipi? Tuzungumzie YouTube au?
YouTube sio chati.
Tunaongea kila siku kwamba YouTube hata wewe unaweza trend. Wale wana sehemu zao wameandaliwa za kuuza mziki. Kuna Boomplay wenyewe wanasema, si ndio? Kuna nini nyingine? Spotify sijui, kuna Shazam sijui, unajua zile. Kuna platform nyingi nyingi nyingi. Zinasoma wapi? Hiyo Selemani, nenda sasa hivi ukaangalia kwa unakutana dharau tu. Sawa? Nenda kaangalia ngoma inayosumbua sasa hivi, hapo bana, kwa sasa hivi hapa ambayo imetoka juzi. Mbosso basi ametoa nini? Kunguru eh? Sijui Kunguru.
Mbosso aliachia ngoma inaitwa Kunguru.
Kunguru. Namba zake ziko wapi? Twende kwa namba. Namba zinasoma. Mimi sijaona hata kwenye page yote bora hapa nini hapa Tanzania kwenye tano zile. Sijaona kama kuna udambu udambu nimeuona. Mimi sijaona.
Kunguru.
Sawa. Haya. Ibraah amekuja kutoa ngoma yeye, Whozu na nani? Na Billnass. Umeona namba zinavyoongea? Tunazungumzia namba, sio kelele. Kwa hiyo ukizungumzia Ibraah na Mbosso, the best Ibraah. Japo kwamba Mbosso ni msanii ambaye ameimba muda mwingi sana kuliko Ibraah, kwa sababu Mbosso alikuwa wapi kule? Alikuwa Moto Bendi, unasoma sijui. Baadaye lile group sijui group lile timu ikavunjika, umeelewa sijui. Baada ya hapo Aslay akawa anapambana na hali yake, Mbosso anapambana na hali yake, Mbosso na Mungu na maskini akachukuliwa wapi? Wasafi. Sawa bana. Safari yake ya muziki kwa inafanyaje? Inaendelea. Kwa heshima hiyo nampa. Sawa bana. Lakini tukienda kwenye namba, Ibraah anaongoza. Yes.
Okay. Kwa hiyo japo Mbosso alianza game ya muziki wa Bongo Flava kitambo, lakini sasa hivi Mbosso anakimbizwa na Chinga.
Kitambo sana. Yes. Yes, kwa sababu ya namba.
Okay.
Inawezekana amekimbizwa kwa nyimbo tatu ambazo namba zinaongea. Unajua kukimbizwa maana yake ni namba. Unanisoma sijui. Hata uwe na bakola moja. Kwani Single Again ilikuwa nyimbo ya Harmonize? Imesumbua miaka mingapi? Imechukua kodi ngapi? Imechukua tuzo ngapi? Nyimbo hii moja. Si ndio bana? Hadi wazungu wakasema kuna nyimbo tano bara Afrika. Si imetoka Single Again. Kwenye nini piano bora bara Afrika 10, si imetoka Single Again. Maana yake ile ngoma ilikuwa imetoboa afu namba zinaongea. Wametoa nyimbo nyingi sana hapa wasanii kibao na 2022 23. Lakini mwisho wa siku hazikusogea kama Single Again. Umeelewa sijui? Lakini tukisema tukizungumzia bana nyimbo bora kwa Tanzania mpaka sasa hivi ambayo inasimama ni Single Again. Ndio nyimbo ambazo sasa hivi kwanza ina viewers wengi, ina namba nyingi, imesogea sehemu nyingi, imetembea nchi nyingi.
Ni single again.
Turudi hapa kwa Ibraah na Mbosso. Nataka tuangalie sasa kwenye mtandao wa YouTube. Tuanzie kwenye ukubwa wa ngoma.
Tunaanza na zipi?
Tuanze kwa Mbosso. Mbosso tangu aanze game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, ngoma yake kubwa ni ngoma ambayo inaitwa Baikoko.
Baikoko. Ambaye alimshirikisha nani?
Ngoma hiyo Mbosso alifanya na mwanamuziki Diamond Platnumz, inaitwa Baikoko.
Naam.
Ngoma ina miaka 3 na ina views milioni 56.
Ndio.
Hiyo ndio ngoma kubwa ya Mbosso. Sawa eh? Ngoma ya pili kubwa ya Mbosso ni Hodari, ina miaka 5.
Hodari ni miaka 5 nyuma.
Miaka 5.
Nyuma. Na hii ya 50 nyuma. Aha, twende.
Hii miaka 3.
Miaka 3 eh?
Sawa.
Miaka 3.
Halafu kwenye upande wa subscribers, Mbosso ana subscribers milioni 2.75, wakati huo akiwa na video 828.
Ndio.
Twende sasa kwa Ibraah ambaye yuko chini ya mwanamuziki.
Hizo video 828 ni za Wasafi
Zote video zote za Mbosso ni mia,
toka Motobendi mpaka huko, si ndio?
nadhani toka ya Moto Bendi.
Ah, twende.
Okay.
Maana yake wamekukusanyia kodi zake zote yani. Aha, twende.
Mtazamaji, twende sasa kwenye YouTube ya Ibraah Chinga. Twende sasa kwenye YouTube ya Chinga sasa Ibraah. Mzee wa dharau Ibraah TZ. Huyu hapa mwanamuziki Ibraah ambaye yuko chini ya mwanamuziki Harmonize. Huyu bwana ana subscribers 719 na ana video 112. Umesikia hiyo?
Sio 800.
Sio 800.
Ndio.
Tunaenda sasa kwenye ngoma kubwa ya Ibraah. Chinga ana subscriber 719. Umenisoma eh? Video 112. Twende sasa kwenye ukubwa wa ngoma. Tangu Ibraah aanze muziki, ngoma yake kubwa ni ngoma inaitwa Nitachelewa, ina views milioni 8.5, ina miaka 3. Ngoma ya pili Dharau, milioni 7, ina milioni 7.5, ina miezi 4 sasa.
Sawa sawa. Umeona tofauti wa
Sasa hapa Mbosso anaonekana amemzidi Ibraah kuanzia subscribers na video.
video? Maana yake hapo umekokotoa nyimbo za Mbosso kuanzia yuko ya Motobendi mpaka yuko Wasafi. Sasa unacheka nini? Si umeniuliza wewe swali ha? Mimi nawajibu mafansi. Wewe umeuliza swali. Tena swali lako umelisoma kabisa, yani kimikakati. Yaani hujaacha hata nukta. Kila mmoja amekuelewa, si ndio bana? Issue ni kwamba, au sio bana? Mbosso kwa upande wangu mimi ameanza kuimba muziki naamini mpaka sasa hivi ana miaka zaidi ya 10 na kwenye game. Sawa? Nikisema toka yuko ya Motobendi na ya Motobendi na 2000 na ngapi ile?
Miaka hiyo 2012, 13 hivi.
Hapana, 12 tayari, 12 mimi niko Kimara hiyo, 11. Walishaanza kubutua butua toka na 10 10 huko, 11 ndio wanakuja kuja huko. Sawa? Mpaka sasa hivi na 2020 ngapi? Na 24. Unaweza kukotoa hapo ukapata miaka zaidi ya 10 na. Umesoma sijui Mbosso. Umeniambia na video 828.
Video 828 Mbosso.
Video 828. Ana miaka 10 na. Sawa? Huyu Ibraah Mtumbadi kwenye game kwa mimi ninavyo, yani kwenye game toka haingie wapi Konde Gang, sikosei kama atakuwa na miaka 4 kama sikosei. Kwa sababu Konde Gang ilivyoanza wame struggle mwaka mmoja, mwaka wa pili na hisi Ibraah ndo umeelewa sijui. Kwa sababu mpaka sasa hivi sina miaka 7 Konde Gang, au nakosea? Kama sio miaka 7 basi huwa 8 unaenda huko. Si ndio? Kwa Ibraah kama ana miaka 5 hivi kwenye game kama sikosei. Au 4. Ndio maana nimekuambia hayo, umeona tofauti huo? Sawa? Maana yake bado Ibraah ni bora. Sio
Bora sehemu gani?
Tunaenda kwanza kwenye namba. Sawa? Alafu tunakokotoa. Subiri basi.
Kwa sababu ngoma kubwa ya Ibraah ina watazamaji milioni 8.
Subiri. Mimi nimesha kuelewa. Si umeshaongea kila kitu umemaliza au bado unaendelea kuongea nikuache nafasi uongee? Umeelewa sijui. Bado Ibraah atakuwa bora kwa sababu Ibraah ni wajuzi. Alafu anakuja kukimbiza game. Yaani sawa sawa leo hii uniwekee Diamond na Harmonize. Umeelewa? Kokotoa alikotoka Diamond mpaka amekutana na Harmonize. Sawa?
Alafu angalia HARMONIZE alivyotoka kwa Diamond, alafu angalia HARMONIZE jinsi gani anavyo struggle. Alafu angalia HARMONIZE jinsi gani muda mfupi tu amefanya kitu ambacho Tanzania tunakitaka. Naongopa. Leo hii sawa bana, content zote zipo kwa HARMONIZE, kwa Diamond. Maana yake Diamond anashindanishwa na HARMONIZE, HARMONIZE anashindanishwa na Diamond.
Turudi.
Tulia basi. Tulia, anakuja huko huko. Sawa. Sasa hivi maana yake hapa ukikokotoa namba nyingi za Diamond kwanza alikoanza kuimba mpaka sasa hivi atamzidi tu HARMONIZE. Lakini HARMONIZE alivyoanza mziki mpaka sasa hivi nini kinachoendelea? Maana yake unaona kwamba speed hii na speed hii ni vitu tofauti. Hapa tunazungumzia maana yake ni kwamba Mbosso toka yuko ya Motobendi na Slayer kina nani kina Pela kina Tala kina nani wanafanya mziki mpaka Diamond akawashika mpaka mwisho wa siku wote amekuwa nao. Nguvu ya nani hiyo? Ya Mwambino. Sawa? Mpaka udogo umekuja kabisa kukokotoa ukapata hizo namba. Je, Ibraah na miaka mingapi kwenye game? Tunakuja kujua Ibraah na miaka 5 na miaka 4, kwa sababu nyimbo ya Mbosso ambazo wewe umeniambia hapa sasa hivi na namba kubwa na miaka 4 nyuma, Ibraah miaka 4 nyuma na anaingia kwenye game, umenyelewa hapo? Mantiki yangu ushaelewa hapo? Kwa hiyo maana yake Ibraah, si ndio bana? Ibraah ni mzuri, muda mfupi tu amekuja kutuonesha kitu. Sawa? Mbosso toka yuko Motobendi mpaka sasa hivi kwa Wasafi. Tunakuja kwenye point ya msingi. Sawa bana? Yaani tunakuja kwenye mada au kwenye point ya msingi. Toka yuko ya Motobendi mpaka yuko Wasafi, ana kitu gani kwenye mfuko wake? Mwache Ibraah kwanza. Nijibu. Taratibu.
Mfuko unaingiliaje hapo?
Eh?
Mfuko unaingiaje?
Kwa nini Aslay yuko wapi? Mimi Aslay leo hii ukiniambia nani, ukiniambia hapa leo hii, ukiniambia Aslay, si ndio bana? Na Ibraah nani mzuri? Mimi nitakwambia Aslay. Ukiniambia Aslay na Marioo nani mzuri? Mimi nitakwambia Aslay. Siongopi hapa, naongea kwa point ujue. Sawa? Kwa sababu tunaona jinsi gani dogo alivyoanza mziki ana miaka sijui 5 6 mpaka sasa hivi ana maintain game na ana maisha yake na yupo kwenye lebo kubwa duniani. Sijui umeelewa? Hayupo kwenye lebo zetu za hapa ndani. Yupo Sony Music. Sony Music unajua inawachukua sana aina gani duniani? Muulize Alikiba atakwambia, Ommy Dimpoz atakuelekeza. Umeelewa sijui? Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mbosso ni mzuri, sikatai. Ameanza mziki kitambo, sikatai. Sawa bana. Leo huyu ukimchukua bana Mbosso, tukupe kwanza tour nyanja za kaskazini zote. Mbosso peke yake. Mtakuja hapa. Sio umeelewa? Huyo mtu ana miaka zaidi ya 10 na kwenye game, lakini leo hii mchukua Aslay. Mwambie piga tour Makondeni huko. Aslay anaondoka na kijiji. Naongopa? Twende kwa naongopa. Yaani Aslay leo hii mchukue mpeleke Mwanza, mchukue Mbosso mpeleke Mtwara. Mtakuja asubuhi hapa. Hivyo ni vitu ambavyo vipo kwenye mziki. Kwa hiyo mziki inawezekana umeshikwa na nani? Sawa? Aslay ameshikwa na mabega ya watu. Nani Mbosso? Aslay ni chapa mtu mmoja. Sawa? Na mpaka sasa hivi hataki kwenda hata kwenda genge, hataki kwenda Wasafi, hataki kwenda yao, hataki kwenda. Anaamini kwamba yeye kama yeye ana kipaji kikubwa kiasi kwamba
Kwa hiyo Mbosso anabebwa.
Ndio maana nimekuambiaje, miaka yote aliyoimba mziki hiyo, hapa Mbosso sio mziki wake sio miaka 5 huyu au 6. Sawa? Hapa tunazungumzia miaka 10 na Mbosso anaimba mziki na miaka 10 huyu. Kama sikosei, kipindi kiko machali machali. Sawa? Mpaka sasa hivi, sawa bana, ana kitu gani? Mimi ukiniambia Aslay ana kitu gani, nakwambia Aslay ana vitu vingi anamiliki na vya kwake.
Tunyooshe hapa maana umeingia kwa Aslay, umeenda hivi na hivi.
Point ya msingi, sawa bana, Mbosso anatakiwa afanye kazi. Kwani Ibraah mara mwisho ameenda kupiga show wapi? Ilikuwa Kenya, ilikuwa wapi?
Nani Ibraah? Nairobi.
Nairobi. Akuondoka na kijiji? Akuondoka na kijiji na kuuliza wewe PTV au Uzuri TV. Mchukueni Mbosso mpelekeni Nairobi.
Alienda na yeye alikimbiza Nairobi.
Wapi? Nairobi. Nikwambie kitu, yaani sawa sawa leo hii umchukue Zuchu, sawa bana, umpeleke Uganda akapiga show. Kweli Zuchu ni mzuri kwenye mashairi, kwenye kuimba, si ndio bana? Lakini kwenye move kupiga show bado. Na ndio maana bado sawa. Na ukitaka kuchukua hilo, mwambie kwa nini asiwaache vijana wake kama watatu wale Mbosso. Yaani amchukue Mbosso, Lavalava na Zuchu. So wasanii wake kwa watatu sasa hivi. Au kuna mwingine hapo na wachi, ndio?
Voice.
Na Divoice, ndio bana? Yupo. Na Divoice nimeona siku moja uko naye. Wamekaa sehemu mimi mwenyewe hapa napiga interview sehemu nzuri. Umeelewa sijui? Mimi sitaki kujua, hebu tuende nani na interview yetu. Umeelewa sijui? Hawa hawaache wapige show bana kaskazini kuna tour zenu. Awaandalie kila kitu afa waache.
Nendeni.
Tutakuja hapa.
Dvoice anapiga show kwenye hizi nini hizi vitambaa vyeupe Tabata, Sinza.
Mara mwisho pale Pweza pale amekuja nani? Sasa amekuja Zuchu pale.
Pweza. Alikuja Dvoice bwana Pweza.
Divoice eh? Zuchu kuna
Zuchu alienda Tabata kitambaa cheupe pale.
kitambaa cheupe. Yes. Mwenyewe sijui. Yeah, inapendeza. So unapata hela kidogo, lakini mwisho wa siku sawa bana, wasijifanye wao makonko. Wawaache. Sawa, kuna watoto wanakuja juzi tu hapa. Hivi wewe unamjua Mario? Mnamjua Mario nyinyi?
Mimi nataka
Subiri basi kwanza. Mimi sisahau unachoniuliza. Nakuja kwanza kwenye udambu udambu afu narudi kwenye point ya msingi. Mnaona Mario? Nani sio mjua Mario? Mario ni msanii mkubwa, lakini Mario unajua anakosa kitu gani? Nyinyi mjui.
kuna mapungufu pale.
Yaani hicho kitu kwa Mario akikifanyia kazi tu, anakuwa kama akina Harmonize.
Kitu gani hicho?
Yes, mwanamuziki. Kama anasikia jitathmini. Nitoe kodi mimi. Kodi mimi nampa mjomba Mchumari. Ya tulie hivyo hivyo.
Sawa.
Umeelewa sijui? Kwa sababu kama mahusiano, mbona kila mmoja na mahusiano mazuri tu na watu wana bang.
Kwa hiyo jambo kuu mshatoa roki sasa.
Umeelewa sijui? Point ya msingi, tunarudi kwenye point, kwenye mada. Mbosso ni msanii mzuri. Sawa, kashafanya mambo mengi. Umeelewa? Naye Chinga Ibra, si ndio bana? Ni msanii wa miaka 5, anafanya vitu vingi kiasi kwamba dunia inashangaa.
Labda ngoja hapo hapo hapo. Mbosso anaingia mara ngapi kwa Ibra?
Siwezi kuambia Mbosso anaingia mara ngapi kwa Ibra, si ndio bana? Lakini uwezo wa Ibra umekuwa mkubwa kwa sasa hivi kuliko Mbosso.
Kwa sasa hivi Ibra anafanya vizuri kuliko Mbosso.
Mimi nakubaliana hicho.
Kwa hilo liko wazi kabisa.
Namba kwa sababu.
Issue namba.
Yes, usinipe namba zako za miaka 7 nyuma. Kwani single again miaka mingapi? Si mwaka jana tu. Au ina miaka mingapi? Ndio ngoma inasumbua mpaka sasa hivi. Diamond umeniambia hapa juzi kati hapa amesema sijui KOMASAVA ndio ngoma kubwa, au sio? Kwa nini?
Nataka tufanye kitu kimoja. Labda ikitokea mwanamuziki Ibra wa Harmonize Chinga anapiga show labda uwanja wa Mkapa pale Dar es Salaam, wakati huo Mbosso yupo labda Tanganyika Packers pale, unadhani sehemu gani ambayo inaweza kawa na vibe hasa?
Kwa Chinga. Unaelewa kwambia kitu? Watu wanakuambia hivi, chakula kizuri ni kile ambacho muda wote unatamani kula. Hadi nguo mzuri ni ile ambayo kila siku unavaa, ndio nguo nzuri.
Kama hii shati
Umeelewa sijui? Hili koti si baridi. Hili ni koti la Kinyamwezi. Haya makoti ya Kituruki. Sawa, sio mazito mazito, yani yapo kama tunajua soft soft fulani. Yes. Kuna chakula kizuri ambao tunatamani kula muda wote. Sawa? Hivi nyinyi mnamwona Harmonize? Hivi unafikiri Alikiba, Diamond na wasanii wengine wote wakubwa sio wanafanya vizuri kwenye muziki?
tunatoka nje ya reli.
Subiri. Unajua mimi natoka alafu nakuja kwenye pwe.
Nataka tumalize.
Sawa. Hatuwezi kulolonga longa tu kama treni bana inatoka hapa hadi Dodoma bana. Lazima kidogo utulie sehemu chimbe dawa nini ule msosi kidogo dambo dambo ndo maisha yanaendelea. Nikwambie kitu. Mziki ni kama chakula. Huu ni muda wa Harmonize. Sawa? Huu ni muda wa kina Mario. Huu ni muda wa kina Rayvanny. Sawa bana? Huu ni muda wa kina Chinga. Sawa? Nyinyi mmeimba mziki to hivi, wewe umeimba mziki toka na miaka 7 mpaka sasa hivi unataka kushindana na watoto wadogo hawa. Kwa nini mpaka sasa hivi unavyoona sasa hivi Mwambie anacheza cheza yake hiyo na mtoto kwa sababu gani?
E bwana, jambo kubwa lilikuwa ni maoni baada ya kuwa mengi kwamba kati ya mwanamuziki Mbosso na mwanamuziki Ibra wa Harmonize, nani mwamba, nani anamkimbiza mwenzake kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Bwana Dingano ameshazungumza yake bwana, maoni yake bwana kwamba Chinga anafanya vizuri kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kuliko Mbosso, mzee wa Selemani. Sasa nawe pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini bwana. Nini mtizamo wako kuhusu Mbosso na Ibra wa Harmonize, nani anakimbiza kuliko mwenzake? Kwa hiyo maoni hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa. Saluti sana.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.